Mimi naitwa Sofia Joakim Tambo. Francis ni kijana wangu. Nilipata taarifa tu kwamba mtoto wangu kichwa hakijakaa vizuri. Basi wakaniambia kwamba alikuwepo kazini huko kwa Lambo huko. Wakaniambia kwamba ameruka kutoka juu. Mbona kama kuna tatizo kwako? Nikashtuka. Mbona kama kuna tatizo kwako? Nikamwambia kuna nini? Kijana wako yuko amejinyonga porini huko, korongo la shule. Nikauliza majirani pale, wakaniambia ni kweli kijana ameamua kujifupishia maisha. Basi ndio ikawa hivyo. Nikajitahidi kweli na mimi nikaenda, ndio nikashuhudia hilo tukio kweli, nimemkuta amejinyonga. Amevuta mkanda wake wa suruali, kaingiza, amegeukia huku. Ukiangalia uso hivi, ukiangalia hivi uone vizuri kabisa, yani safi. Kanda tu ya suruali yake. Basi ndio hivyo. Kuna hicho kipindi sasa kinakujaga kulipuka. Kwa hiyo hapa ni kipindi cha
Akakuta watoto pale, akawachukua watoto, akaenda nao dukani, akawanunulia biskuti. Kwa kweli watoto walikuwa na furaha na yeye, na yeye pia alikuwa na furaha na watoto. Nikamuuliza Francis, leo ukoje? Mbona huna amani? Akasema nahisi kama vile kichwa kinaniuma. Nikamwambia dawa zile ulishaacha kuzitumia? Akasema.
Tu ana upendo, na kwa kitendo hiki ambacho kilichotokea tunamwombea msamaha kwa Mungu amsamehe, sababu imekuwa ni ghafla na sidhani hata kama alikuwa amedhamiria. Yani alikuwa na matatizo ya akili, maana alifikia mahali alishafika mpaka Mirembe.
Toka mjini. Kafika nyumbani akampigia mjomba wake simu. Mjomba, mimi mbona najisikia sio vizuri? Akamwambia nini? Akasema mimi nasikia homa. Akamwambia tukupeleke hospitalini. Akasema eh. Akamwambia basi ngoja tutafute pikipiki. Baada ya kutafuta pikipiki nao kumwangalia kuta hayupo. Ameondoka. Unaona? Sasa umeondoka, akamwambia ameenda wapi? Utafuta kwenye simu tena haonekani. Utafuta kwenye simu haonekani. Huyu jamaa ameenda wapi? Akasema ameteremka zake mjini. Akasema huyu anatutania nini? Basi tukamwacha. Kaka siku ya Jumanne au Jumatatu, unaona? Vijana kama namna hata hao.